Bwana apewe sifa. Namshukuru Mungu wangu kwa kipindi chochote kinachonilinda. Siku ya Jumanne mnamo wa saa 9 mjukuu wangu Violet akapotea katika maeneo ya kwao. Ni mtoto mdogo wa mwaka 1.5. Mama yake ameinua kwenda kisimani, hakumwona ameelekea wapi, naye akaenda upande wake. Mtoto huyu amesumbuka kutoka saa 10 hadi saa 6, ndio wananchi wakafuatilia. Kuna msamaria mmoja jirani yao, walipomwelezea roho yake ikamuuma, akachukua jembe akaanza kupiga ovyo ovyo ili kusudi mtoto apatikane. Hatimaye kitongoji naye akalichukulia, akaanza kuwajulisha wananchi. Hatimaye wote wakajikusanya kuanza maandao ya kumfuatia mtoto usiku huo, yaani kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, wazazi ndio wanapata ile huzuni ya kumtafuta mtoto wao. Lakini aliyemwelezea jirani ndio yeye akalichukulia maanani. Hatimaye saa 6:30 wakampata mbali kutoka Wembere kwenda Magombo. Kwenye njia zimetatanisha, nyingine inakwenda kwa mganga, mwingine inakwenda kwa mtu tu. Kafika hapo kwenye njia ya mtu akapiga magoti, kainama, hana nguo, kazivua nguo sijui wapi. Mtoto akamkuta ameinama, ndio kumbeba. Bwana asifiwe. Na mtoto asubuhi yake mimi bibi yake nikaenda kumuuliza huyo mama jinsi gani amepotea. Hatimaye na wale watu waliokaona wakawa pale pale, wakaeleza sisi tulikakuta njiani, tunajua kwamba kuna wazazi, kumbe kalikuwa peke yake, kanapitia kwenye machaka ambayo watu hawapiti, lakini kanapita. Lakini Mungu apewe sifa. Yesu azidi kumuongoza mtoto huyu. Tumjue Bwana Yesu Kristo anatupigania mahali popote, hata tukiwa mbali sisi wazazi, ukiwa unapika maombi, hatimaye tumbo lako la uzazi Mungu atalielekeza tu. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kiukweli mimi ningependa kumshukuru Mungu kwanza kwa sababu ya wazazi wangu. Wazazi wangu wameokoka katika kanisa hili, na tangu wameokoka hawajawahi kuacha hata Jumapili moja kufika katika kanisa hili. Pia kitu kingine ninachomshukuru Mungu, mimi nilikuwa mtahiniwa mwaka 2020. Kwa kweli nilisoma katika shida na taabu, dhiki, matatizo, lakini namshukuru Mungu nimepata marks ambayo inaweza kunisababisha kufika katika chuo cha aina yoyote. Japokuwa sijafanikiwa kwenda advance, lakini ndio hivyo, nimepata marks nzuri ambayo inaweza kunisababishia kwenda chuo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wangu, amefanya mtihani wa darasa la 4 na yeye amefaulu vizuri. Namshukuru sana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Ana Josephat. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wangu wa mbinguni. Moyo wangu una amani sana. Kila mwaka inapofika Januari huwa ninawaza sana kwa ajili ya elimu ya watoto wangu. Lakini mwaka jana ilipokaribia kufunga shule, na kijana wangu yuko Kigoma, yuko kidato cha 6, anamalizia mwaka wa mwisho. Sasa akawa ananiomba hela mfululizo. Ananiambia naomba hela leo, baada ya wiki moja ananiomba hela. Kumbe alikuwa na mawazo mazuri, mimi nilitaka kumlaumu. Sasa alipofika mwaka huu nikawa ninawaza sasa nitapataje fedha ya kumtumia. Sasa jana nikawa nimempigia simu, nikamuuliza mbona hujaniomba hela kipindi hiki? Nikamwambia mimi nimepata kiasi kidogo, naomba nikutumie hicho. Akaniambia mama, labda unitumie tu kwa sababu shule afisa elimu hajaandika Nikamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Akasema, wakati ninakuomba hela mfululizo, wakati nafunga nilikuwa nimeanzisha mradi. Mimi ni kiongozi, nikawa nimeomba mkuu wa shule kwamba tuanzishe mradi wa kutengeneza sabuni kwa ajili ya kunawia shuleni. Huo mradi niliomba huo wa shule. Kumbe mwalimu alifurahi akaniambia, Josephat, huu mradi huo wa kwako, ujilipie karo mwaka wa mwisho na matumizi mengine mamako apumzike. Ukishamaliza shule mimi ndo nitakuwa na mradi huo wa shule. Kwa kweli nilimuuliza mara mbili mbili, nikasema hakika Mungu ni wa ajabu. Nilikuwa ninawaza kwamba nianzie wapi, kumbe Mungu ameweka njia. Wana wa Mungu, hakika mwaka huu ni wa kutiwa nguvu. Moyo wangu ulifurahi, nikasema na mimi leo mwanangu anasoma. Nilikuwa ninawaza nitaanzia wapi, kumbe yeye amebaki shuleni, maana alipofunga nikamwambia mwanangu, usije nyumbani likizo, baki tu shule, utafute huko vibarua, muda wa kujisomea ujisomee. Akakubali. Kumbe wakati amebaki akaanzisha mradi. Wana wa Mungu, naomba niwatie moyo, hata kama huwezi kumsomesha mtoto usikate tamaa. Hatima ya mtu iko mikononi mwa Mungu. Wakati mwanangu alipokuwa akitaka kwenda shule, nilikuwa najieleza kwa watu mbalimbali, ananiambia mama, jieleze tu, fanya vibarua vya kila aina. Nilikuwa nakuja hapa naenda napalilia watu fensi, ananiambia mama yangu usichoke. Ninajieleza mpaka nakuwa kikwazo kwa watu. Jamani, niliowakwaza naomba Mungu, naomba mnisamehe na Mungu anisamehe, maana nilikuwa ni kero. Wana wa Mungu, yeyote atakayetembea, mimi nitalisema hivi kwa maono ya mtu wa Mungu. Ni wengi wanabeza, wanasema ni kweli ana mafundisho makali, wakati amesema tuanzishe viwanda vidogo vidogo. Mimi na mwanangu Joseph tulienda kujifunza kutengeneza sabuni, lakini leo anaanza kujisomesha mwenyewe akiwa shuleni, na ananipa matumaini. Ananiambia mama, ukipanga bajeti, fedha ikizidi nitakusaidia hata hela ya chakula. Jamani, namtukuza Mungu. Mungu ni wa ajabu. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Mtu wa Mungu jamani, ni mtu wa tofauti. Amekuwa pamoja na watoto wangu tangu nimehamia Kahama, hakuniacha kunishauri. Kuna watu walijitolea kabisa, watoto wangu wakawa watoto wake. Jamani, kaka Buperwa, Mungu akubariki na kupenda. Ezekieli, wapo wamama walionishika mkono. Jamani, mwanangu naomba niwaambie, amefika sehemu sasa ameanza kujitegemea, japo ni mwanafunzi. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa jina naitwa Lucia. Napenda kushukuru Mungu siku njema ya leo, tukiwa sote hapa, hata mimi nikiwepo. Mungu ni mwema. Mwezi wa 11 mwanzoni nilikuwa naumwa, na kitendo cha kuanzia kuumwa, kianzia jino likaa limevimba, yani kote mpaka vimba maeneo ya shingoni hapa mpaka kifuani hapa. Nikaenda pale hospitalini pale government pale, nikawa nimelaza karibia wiki mbili. Baadaye akasema uvimbe pale hapa maeneo ya shingoni hapa, nikawa nimepasuliwa hapa. Nimeendelea kukaa wiki mbili zote hizo, mwana wa Mungu, nilikuwa yaani hata ile kikombe cha maji kunywa nilikuwa hata siwezi, hata uji tu kunywa kwangu ilikuwa ni shida. Karibia wiki tatu yani zilisha, sijala chakula chochote, yaani hata ile uji kumeza ilikuwa ni shida. Ni mimi nilikuwa nikilala tu naamka nasema, Mungu naomba nisaidie, ambapo nimekwaza Mungu nisamehe. Kama ulimwengu, Mungu naomba wewe ndio wajua yote. Mwana wa Mungu hawezi amini. Yaani mpaka nilikuwa najiuliza hivi ni Lucia mimi Lucia mwingine? Yaani kuinuka tu kwangu nilikuwa ni shida. Mpaka upate mtu wa kukuinua ndio ukae. Nikasema hakika wewe Mungu, nina imani nitapona. Nimekaa pale government karibia wiki tatu, baadaye nikawa nimeenda nyumbani. Hivyo hivyo nikaendelea na hali yangu, nikasema Mungu, nikipata mtoto kunipeleka kanisani, nikiwaambia nyumbani wanagoma. Nikasema Mungu, nina imani tu nitapona. Yaani hata kupanda usafiri kwangu ilikuwa ni shida. Nikasema Mungu naweza, nina imani tu nitapona. Ikifika saa 9 nafungua simu yangu namsikiliza baba. Akikaribia tu mwishoni anaanza kusema, we dada, wewe nimekuona umelala pale kitandani, na kuona umepasuliwa maeneo ya shingo, shika hapo ulipo nikuombee. Yaani mpaka nilikuwa nashangaa, nikasema da, Nikaamka, nikasifu, nikasema, ee Mungu, mtumishi wako unabii wote atakaoitoa, japokuwa mimi nipo nyumbani, Mungu nina imani nitapokea, na ipo siku tu nitaenda kusali, maana karibia miezi 4 sasa. Nashukuru Mungu kwa kufika mahali hapa, kwa kuombea mbele za kanisa ambao walikuwa wapo kama mimi kiongozi miongoni mwao. Baba, nashukuru kwa maombi yako. Nashukuru tu na wanakwaya wenzangu waliokuja kuniona. Nashukuru pia nao. Mungu awabariki.
Asifiwe. Haleluya. Majina yangu naitwa Rafael Silvester, naishi mtaa wa Majengo. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake anayonifanyia katika maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema, amenijalia kuwepo leo mahali hapa. Sikutegemea wala kutarajia katika maisha yangu ya kwamba nitakuja niokoke, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ulikuwa mpango wake mpaka leo. Namshukuru Mungu niko mahali hapa. Utukufu na heshima ni kwake Bwana Yesu. Vile vile napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu wa utoshelevu. Namshukuru Mungu kwa sababu amenitosheleza katika maisha yangu, kwa sababu mimi nilikuwa mtu mwenye hofu sana ya maisha. Nilikuwa sitarajii katika maisha yangu nitafikia katika hali hii nilionayo leo, lakini Mungu amenitia moyo, ameniwezesha mpaka hivi sasa ninaendelea vizuri. Asanteni wana wa Mungu, barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Margaret Kulwa, mzaliwa wa Nyarugusu. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonifanyia. Mimi nilikuwa naumwa sana tumbo, miaka 2 sasa imeisha. Nilikuwa naumwa sana tumbo, lakini namshukuru Mungu, hayo maumivu siyaoni tena. Nilikuwa nasumbuka sana tumbo. Unaweza ukamaliza hata siku moja haujala, unagalagala tu ndani, tumbo linauma chini ya kitovu. Kwa kweli nilikuwa sina amani sana katika maisha yangu, ila namshukuru Mungu nimepona, sijawahi tena kusikia tumbo langu linauma. Pia na kila sababu ya kumshukuru Mungu, dada yangu alinipigia simu, ilikuwa Alhamisi, akaniambia mtoto wake anaumwa, alikuwa ameishiwa damu, alikuwa amelazwa Ushirombo. Akaniambia mdogo wangu, naomba uje. Nikamwambia dada, nije nifanyaje? Hiyo muangalie mtoto. Nikamwambia sasa nije muangalie mtoto, mimi siji kumwangalia mtoto. Na kumbe napenda mwanangu afe. Nikamwambia dada, mimi siji, huyo mtoto atapona kwa jina la Yesu. Na niambia mtoto atapona wakati mtoto yuko na hali mbaya. Dada yangu alimpigia simu analia, alikuwa amekata tamaa. Ila namshukuru Mungu, jana jioni akanipigia simu akaniambia, jamani, nashukuru mwanangu, tumeruhusiwa leo, tumeondoka. Nikamwambia mimi nikwambia mimi siwezi kuja huko, mtoto atapona. Huyo mtoto alikuwa ni mzima kabisa. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, mtoto amepona mpaka sasa hivi. Usiku niliongea naye yule mtoto kwenye simu, akanisalimia, akaniambia mama, asante tu kwa maombi yako, lakini katoto kadogo kakwambia haya mwanangu, umeshapona. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Pia napenda kumshukuru Mungu, familia yangu ni nzima kabisa, wana furaha, wameingia mwaka mzuri, pia wana amani. Namshukuru Mungu sana. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa
Niko hapa mbele zenu na mbele za Mungu ili kusema matendo makuu ya Mungu. Kwanza kabisa nasimama mbele zenu ninajiona mimi ni mwenye makosa sana, na mimi ni mwenye dhambi. Mungu anisaidie, anisamehe. Na mtu wa Mungu Baba, nisamehe makosa yangu. Mimi ni mtoto wako tu, na kanisa kwa ujumla mnisamehe. Naomba niseme kwa ufupi mambo machache niliyoyapitia na matendo makuu ya Mungu mpaka sasa. Mwaka 2019 nilijiingiza kwenye vimikopo vidogo vidogo, nikakopa 400,000 ambayo ikasababisha nikafilisiwa vitu vyenye zaidi ya 1,500,000. Nilikata tamaa kabisa, nikajiona mimi sifai. Lakini mwaka 2020 pia tena nikamdhamini rafiki yangu, nilikuwa nimesimama simama kidogo, kupitia kumdhamini na yeye akanikimbia, wakanibebea tena nilivyokuwa navyo, nikakata tamaa kabisa, hata kusali nikashindwa kufika. Ninamshukuru Mungu anipa nguvu siku ya leo. Nimefika hapa, ninajiona nimekubalika tena, anipe nguvu zaidi. Madeni ambayo yalinisababisha nikakata tamaa, nashukuru kwa asilimia kubwa nimeyapunguza na nina amani kwa sasa, ninaweza nikaendelea na kazi ya Mungu na Mungu anisaidie, anitie nguvu. Lakini nilipokuwa nimekata tamaa, nilitembea tembea mikoa ya watu kufanya kazi. Niliporudi hapa Kahama tena, nikaamua kufanya kazi ya kuosha magari. Nimeosha magari ya watu wengi walioko humu, na gari la baba pia ofisini nilikuwa naliosha. Lakini kupitia uaminifu, kuna watu wanaleta magari pale ofisini, wanakuwa na pesa au kuna vitu vya thamani, anakuachia, unamuoshea vizuri. Nilifanya hivyo nikawa mwaminifu kwa muda mrefu tangu nimeanza kuosha hayo magari mwaka jana mwezi wa 7. Kufikia mwezi wa 12 mwaka jana, akatokea bosi mmoja aliyeniamini kwa mitego midogo midogo ya pesa na vitu alivyokuwa akiviacha kwenye gari. Akaniambia, nimekuona ni mwaminifu, naomba nifanye kazi na wewe. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo kwa sasa tukawa tumefungua kampuni, akanifungulia kampuni, mimi nikawa ndio kama msimamizi, kampuni ambayo kwa kama haikuwepo ya usafi. Watu wengi humu wanafahamu, tukiongelea kampuni za usafi kama kufanya fumigation, kuosha magari, kusafisha tiles kwa mashine, kusafisha vioo vya aluminium kwa mashine, kufua masofa yaliyochafuka ya nguo kwa mashine na kuyakausha. Basi akaamua kufanya hivyo, akaenda akanunua vifaa vyote, akafungua ofisi, akanitoa pale kaoshi nilipokuwa naosha magari, akanipeleka hapo, ndo tumeanza kazi hiyo kwa sasa. Tunafanya kazi hizo kwenye mashule, kwenye mataasisi mbalimbali. Tumefanya kazi zetu zimekuwa zinakubalika. Basi namshukuru Mungu kwa kuwa nilikata tamaa, lakini ameniinua kivingine tena kwa kunipa kazi nyingine ambayo nilikuwa sikuwahi kuifanya, lakini ndio ninayoifanya kwa sasa. Nilienda ofisini kwa baba ili niende nikamwambie ninachokifanya na nimthibitishie kwa vitendo, kwa kufanya angalau kwa dakika chache mule nisafishe ndani kwake. Jana sikumkuta, lakini baba, ni ahadi yangu, nitakuja kukupigia fumigation mimi mwenyewe pale redioni. Nitapiga fumigation, nitapuliza madawa, wadudu wanaotambaa na wanaoruka ndani ya nyumba nitawamaliza. Lakini pia katika kazi yetu ya kanisa huku tailizi hizi zinachafuka, ndio kazi yangu mimi. Zitakapokuwa zinafikia uwezo wa kuhitajika kusafishwa kwa mashine, nitakuwa nakuja nafanya kazi. Ninajua au ninaamini kwa maisha niliyoyaishi hakuna mtu ambaye ninaweza kuwa nimeishi naye 100% kwa wema. Kama kuna yoyote ambaye nilimkwaza kivyovyote, niko pamoja naye na nisamehe kwa 100%. Hata mimi walionikosea katika kipindi cha nyuma nimewasamehe kwa 100%. Mungu anisaidie na wasaidie pia. Nitaanza kuweka tangazo langu redioni hapo kwa ajili ya kazi ya kampuni yangu tuliyoianzisha sasa hivi, ili kwa watakao kuwa wanahitaji watakuwa wanasikiliza tangazo na mawasiliano watakuwa wanayapata, na ofisi tutaelekeza ilipo mkabala na Royal Pharmacy pale, watakuwa wanatupata, tunawafanyia kazi. Lakini kwanza nitaanza kufanya kazi kanisani na redioni, ili niwe nimemtumikia Mungu kwa asilimia za nyumbani kwake kwanza, ili niende duniani sasa kufanya kazi yake. Mungu awabariki sana, tuko pamoja katika jina la Bwana.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mrisho Charles Kida, na kila haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilikuwa mgonjwa sana toka mwezi wa 10. Nilikuwa naumwa miguu hii inauma yote mpaka na kiuno huku, nafikia mahala nilikuwa siwezi kuinuka. Asubuhi, usiku ni kulala tu.
Nimetembea sehemu mbalimbali, nimeenda kwa waganga, nimetembea waganga zaidi ya mara tatu. Kila ukienda huko ni mbwembwe za waganga, kama unavyojua waganga wana mbwembwe nyingi sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa jinsi hii
Sisi hatuna Mwenyezi Mungu. Aliyekuponya sio Mwenyezi Mungu, aliyekuponya ni Yesu.
ni Yesu.
Wewe ndio ulikuwa unatembea hivi.
Niko natembea hivi, tembea naanza kufanya hivi, unaona. Lakini sasa hivi nimependeza kwa kweli.
Umependeza namna hii kwa muda mfupi.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa ulinitendea, asante.
Amen. Amina. Mtu wa Mungu.
Naendelea kidogo, lakini kwa uwezo wa Yesu Kristo, kuna dada yangu ambaye alikuwa amesafiri yuko Dar, kwa jina nitamtaja, anaitwa Tatu Asumani.
Haya.
Alikuwa akipiga simu mara kwa mara akisisitiza, jamani, huyu mtoto mpelekeni kanisani. Kwa haraka haraka roho za wazazi zilikuwa ngumu sana, yaani ngumu kuelewa kile ambacho anaambiwa na dada, lakini imefika mahala mioyo yao ikawa miepesi na hatimaye wakaruhusu kuweza kufanya maamuzi ya kuja kanisani. Na siku hiyo ilikuwa siku ya Alhamisi, nilikuja na mdogo wangu mimi pamoja na huyo dada yangu anaitwa Tatu Asumani. Siku ya kwanza nikaombewa hapa. Nilichokikuta na ninachokumbuka, nilikuta kanisa liko limejaa mwisho humo kwa nani hizo, lakini kumbukumbu yangu ya mwisho naniambia nilipokuwa naingia kanisani ndio nikumbuka kwamba mimi ndio mbishi. Lakini baadaye sana nikajikuta niko kule chini ya Kavero nimelala. Yaani ilikuwa ni maajabu kwa sababu huwezi kuamini kile ambacho nilikuwa natarajia maishani, kwamba kuna siku nilikuwa nawaza hivi kweli mimi nitakuja nipone? Hadi mama alikuwa ananiambia wewe usikate tamaa, ipo siku utapona tu. Lakini nilikuwa nimeshakata tamaa, lakini kwa uwezo wa Yesu nimepona na sasa hivi naendelea kudunda.
Unadunda.
Ninadunda kwa jina la Yesu, ninadunda.
Una Amina. Una mke?
Na mke
Mke wako yuko hapa?
hayuko kwa hapa sasa, yuko nyumbani. Sasa mimi nimetoka kazini huko maporini, nimeamua kuja kanisani kuja kushukuru Mungu. Ni haja gani ambayo yani imenisukuma toka jana, nawaza hivi leo, kesho ninavyoamka, wazo lazima niende nikashukuru kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho.
Amina.
Lazima. Nimeamka saa 1 nikaanza kujiandaa hapo kazini hapo, nimetoka saa 3 nikaanza safari kutoka mapolini kule
Mapolini wapi?
Segese huko Mbudini, iko Runguya.
Segese. Na mke wako yuko Runguya.
Ndio nimefika
Unajua umlete.
huko njiani pikipiki kaishiwa mafuta. Naambia leo sasa nitafikaje? Kwa jina la Yesu lazima nifike. Naona ifika, akaja boda mwingine alichukua, tukafika Segese hapo, kutoka wakati huo nawasiliana na dada yangu Tatu Asumani, naambia umefika wapi? Niko navuka Ntobo hapa. Wahi sasa, tunakaribia muda wa kutoa ushuhuda na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Yesu Kristo.
Usimchanganye sasa. Sio Mwenyezi Mungu.
Sazoea, najua.
Sio Mwenyezi Mungu. Huyo ni wa Waislamu huyo.
Ndio.
Wa kwetu anaitwa Mungu aliye hai.
Okay. Mungu aliye hai.
Sawa sawa.
Mazoea anajenga tabia, mtumishi wa Mungu.
Utabadilika.
Nilipokuwa nitabadilika na imani nitabadilika.
Utabadilika. Tayari umeshabadilika.
Asante.
Amen.
Nimefika hapa sasa, alikuwa anatoa matangazo hapa baba mtumishi wa Mungu, hatimaye nikaguswa nikaja kuja kutoa ushuhuda.
Amen.
Asanteni sana wana wa Mungu, mbarikiwe sana. Ila pamoja na kubarikiwa, kama sehemu ya shukrani, Wa Yesu Kristo au Mungu aliye hai, nitachangia mfuko mmoja wa simenti. Sijajua kwa huku kuna gharimu shilingi ngapi, kule ni 25,000, sijui Kahama mjini.
Wewe toa hiyo hiyo.
Haya, asante baba.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Frank Robert. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Kipindi nakuja hapa Kahama sikuwa na ndugu wala jamaa wala nani.
Ongea vizuri sasa kijana. Najua hujaoa lazima uweke kidogo. Ongea vizuri. Si unaona mimi ninavyoshika maiki. Waangalie usiogope. Ongea sasa. We ni nani? Bwana amefanya nini?
Bwana amenitendea mambo makuu kwa sababu kipindi nakuja hapa Kahama sikuwa hata na ndugu. Nikakutana na Bwana Ibra, ilikuwa jioni, nikamuelezea kwa matatizo yaliyonikuta. Nimetoka Mwanza sina hata ndugu mpaka nikafika hapa Kahama. Nilifika mida ya jioni, ila aliyonisaidia Ibra, na mpaka sasa niko kwangu. Napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa kwa sababu amenikutanisha na mama, amenipa baba, na mpaka sasa hivi ninaishi na ndugu ambapo nimekuja bila ndugu. Na ambavyo nilikuja mwanzoni nilikuwa sina kitu, sasa hivi nina vitu na kazi, nimenunua na kiwanja sasa hivi. Napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa. Vijana wote wa kanisa hili ambao hatuna kazi nyumbani, tuwe tunakuja hapa kujitoa, tunafanya kazi za hapa, tutapata kazi. Na mimi ni mmoja wapo, nilikuwa nafanya kazi mahali hapa. Nilifanya kazi hapa kama wiki mbili na mwaga zege na fanyeje, lakini baadaye.
Kwa jina naitwa Penina Zakaria, napenda kumshukuru Mungu nimefaulu kuendelea na masomo ya sekondari kidato cha kwanza. Asifiwe. Kwa jina naitwa Glory Erasto, namshukuru Mungu nilifanya mtihani wa kidato cha pili nimefaulu kupata division 1.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Madufu. Namshukuru Mungu, nimefanya mtihani wa upimaji wa kidato cha nne, nimeweza kupata maksi ambazo zinanieleza na kidato cha tano. Nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi bila shaka mnaweza mkanifahamu kwa jina, niweze kujitambulisha kwa wale ambao wanitambui. Ninaitwa Samuel Elisha. Bila shaka wiki iliyopita niliweza kutoa ushuhuda wa kuacha matumizi ya madawa ya kulevya. Bila shaka wiki hii ilikuwa Jumatano, nikapata taarifa za kutoka Mwanza kwamba Bwana Samuel, sisi tumekuhitaji uje Mwanza huku uendeleze kutoa elimu ya kuacha madawa kwa upande wa vijana. Na pia ninashukuru sana redio yetu Divine imewafikishia habari huko, na popote kanda ya Ziwa wameshasikia ushuhuda wangu nilioutoa. Bila shaka Jumamosi ya jana Nyamiti, kama kipindi ulikirusha hewani, darasa wamelipata. Na bila shaka ninamuomba tu ikishatoka hapa, kuna kipindi niende nikakimalizie nini madhara ya madawa, ili hususan katika jamii iliweze kuelewa matumizi na madhara yake ni nini. Alhamisi tumezika mtumiaji wa madawa, na hiyo hiyo Alhamisi ikawa nimemleta kijana mwenzangu akaja akaombewa hapa, na yeye ameacha, sijui yupo sijui hajaja. Kama yupo Mr. George simama basi. Naona hajaja, kwa sababu yale madawa kwa kweli, kusema ukweli, yana mateso mwilini, yaani ile kunyanyuka tu kuanza kutembea, wako muombe sana Mungu ili upate nguvu. Na mimi mpaka kufika hapa ibada zote namuomba sana Mungu anisaidie, na mpaka ninafika hapa. Alhamisi nilikuwepo na leo nipo, na mimi huko kesho Jumatatu Mwanza tutaenda kupambana.
Na mpaka dakika hizi baba nilimwomba kwamba mzee, nimepata taarifa za kwenda Mwanza. Akaniambia, mwanangu usiende, subiri tumalize ibada ya Jumapili, utaenda tu ukapambane nao huko. Na mimi naombeni na watakieni la heri, ila ninaomba wiki moja tu narudi nikawape darasa vijana na jamii inayotuzunguka wasiendelee kuyatumia. Madhara yake ya madawa nazungumzia tu kwa kifupi ili niwaachie na wenzangu. Wiki ijayo madhara mtaiweza kuipata redioni. Madhara yake ukiwa unayatumia, kwanza viungo vyote vya mwili, kama umeugua malaria huwezi ukanyanyuka, hata malaria ikasome. Pili, haja yake haitoki mpaka uyavute, ndio unaenda haja kubwa. Tatu, haja ndogo, na mpaka sasa hivi inanisumbua, na ndio maana bado mwili mnauona kama hauko vizuri. Yaani unakojoa mkojo kama infecta ile pale, samahani, kama rangi hiyo. Na ndio maana wakanihitaji wa Mwanza niweze kwenda kunywa dawa inaitwa methadone ya kusafisha mwili, damu, maji. Na ndio maana wenzetu wanaoyatumia huwa wanaenda kubadilishwa damu kwa watu wenye uwezo, anabadilishwa damu, sijajua huwa wanabadilishaje. Kwa kweli ni kazi, ni mtihani mzito sana. Ni kumwomba Mwenyezi Mungu usiingie katika majaribu hayo. Cha mwisho, nilikuwa nawaomba waumini wenzangu, kesho nina safari ya kwenda kule, lakini ratiba walionipa huduma ya kiafya ili mwili uende sawa na binadamu wenzangu, ni wao wenyewe huduma ya kiserikali, lakini masuala ya kulala ni serikali. Mimi ni kujihudumia tu chakula basi. Mwenye nacho Mungu azidi kuwasaidia na kuwatia moyo. Unaweza ukaniona au baba hapo yupo, bana mwenzetu, safari njema, aenda akahubiri huko. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Paulina Paulo. Kipindi hicho nilikuwa nimeugua, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 3, nilipougua nikaenda kulazwa. Nilipoenda kulazwa nikatoka,
Katokaje sasa?
nilitoka hospitalini. Nilipotoka hospitalini nikaja nyumbani nikamaliza wiki moja, nikapelekwa, nikaenda tena kulazwa mguu na mkono, kuanzia mguuni mpaka mkononi kote panauma mpaka.
Kwa hiyo umekuja kuombewa. Haya, tutakuombea.
Alafu mamangu ni mganga wa kienyeji,
Hajakuganga. Hey, mama yuko Shunu hapo, mama mganga wa kienyeji.
mganga wa kienyeji, ni mganga wa kienyeji.
Kanisani kwa walokole niende jumla, na mimi nimeamua sasa kwenda jumla. Watoto wangu ndio nao yeye mwenyewe huwa anasali Muislamu, watoto wangu ni walokole kama mimi. Watoto wangu ndio wako nyumbani, mimi niko kwa rafiki yangu tu. Nimekuja leo hapa kuja kuombewa.
Haya, utapona basi. Haya, nenda kapumzike.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni wakati mwingine mzuri sana kwangu ambapo nimesimama katika madhabahu ya Bwana kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kwa ajili ya familia yangu na mimi pia. Kwanza kabisa ninambariki Roho Mtakatifu, ninambariki Mungu kwa ajili ya mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu kuitika wito kuja kwake mahali hapa Kahama, ninaamini ni kwa kusudi maalum ambalo Mungu aliniona jinsi ninavyohangaika, jinsi ninavyoteseka, mpaka akaamua kumleta mtu wa Mungu mahali hapa ili nipate kukombolewa, nipate kumjua Mungu aliye wa kweli, nipate kumtumikia Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtu wa Mungu na ninambariki Mungu sana kwa ajili ya mtu wa Mungu. Wakati ninafika katika madhabahu ya ukombozi na urejesho, ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka 2016. Wakati huo nilikuwa ninaishi maisha ya kuhangaika sana. Nilikuwa ninaishi maisha magumu sana. Nilikuwa ninaishi maisha ya madeni mengi. Nilikuwa ninaishi maisha ya magonjwa makubwa sana ya ajabu ambayo hayawezi kuelezeka. Ninaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ndani ya yale yote kupitia mtu wa Mungu nimeweza kurejeshewa amani yangu, nimerejeshewa nguvu zangu, nimerejeshewa hata akili yangu na ufahamu wangu uliokuwa umetekwa toka ninazaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yangu, nikakulia katika mafundisho ambayo ni ya kukalilishwa, nikakulia katika mafundisho ambayo yalikuwa kumbe sio sahihi. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Mwaka 2018 nilipatwa na magonjwa ya ajabu nikiwa ndani ya wokovu. Niliparalyze, sijawahi kusimama kushuhudia, japo nilitoa shukrani kimya kimya, nikamshukuru Mungu kimya kimya. Niliparalyze upande mzima, mkono wa kulia, kuanzia mguu mpaka mkono, mpaka yani ubavu wote, kuanzia hapa kwenda mpaka chini. Nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa siwezi kuongea, yani nilikuwa kama zezeta. Nafikiri nikiongea zezeta mnaelewa. Kiukweli nilipitia wakati mgumu sana, na wakati huo nilikuwa ninatumika kwenye madhabahu nikiwa nimeshajiunga kwenye kundi la kusifu na kuabudu. Nafikiri kwa wenyeji waliokuwepo ni Ndolosi, ndo bado yupo mpaka sasa. Nilipitia wakati mgumu sana, nilidhihakiwa mpaka wakawa wananiambia kwamba wewe umejifanya unajua, umeona uende kwa Mwenyezi, uache dini yako ambayo ni dini ya wazazi wako, ambayo ni dini ya ndugu zako tunayetembea nayo. Sasa ngoja tuone inakuwaje. Mpaka ilifikia hatua ndugu zangu wanaona kwamba mimi ni mtu wa kufa, lakini mimi kwa ushuhuda nilikuwa sioni mauti mbele yangu, nilikuwa ninamuona Mungu. Nafikiri nilimsumbua sana baba, na baba alinisaidia, na mpaka nilifatwa chumbani nilipokuwa, mtu anakuja na ni ndugu yako na ni mtu mkubwa tu, anakuja anakuambia chagua moja, kupona au kufa. Uponyaji wako upo utakaporudi Kwenye kanisa ambalo umekuwa nalo, umezaliwa nalo, ndipo utakapopona. Lakini nilimwambia kwamba mimi siwezi kurudi, ila ninachojua Mungu ana kusudi na mimi, lazima nitapona. Niliendelea hivyo, nafikiri ni ndani ya miezi miwili niliweza kupona. Nafikiri kama mnakumbuka mliokuwa mnaniona mwanzoni mwa mwezi wa 9 2018, nilikuwa nakuja nachechemea, yaani nachechemea kanisani, wakati mwingine naenda kutoa sadaka naanguka pale madhabahuni wakati natoa sadaka, lakini haikujalisha. Niliendelea hivyo na nikapata kusimama, nikapata kupona. Ninamshukuru Mungu, alinirejeshea mikono yangu, alinirejeshea miguu yangu. Sasa hivi ninaruka kama kurungu, ninakamata, ninamshangaa Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya kupitia ule ugonjwa. Ila ninaamini Mungu alikuwa na kusudi na mimi, na pia kuna kitu alikuwa ananifundisha. Na wakati inakuja kutokea ile hali, naomba niseme, nilimaliza kama mwezi mmoja siendi kanisani, nikiwa bize na kazi zangu tu za ofisini na mambo mengine. Lakini siku moja nikaja nikafika pale kwenye, sijui kama baba anakumbuka, nilifika pale dirishani, baba akaniuliza, akaniambia, mwanangu uko wapi? Umeniacha? Nikamwambia baba hapana. Nilipoenda nyumbani nililia sana. Kesho yake nikamfuata baba nikamwambia, baba naomba unisamehe. Kulikuwa na machungwa hapa pembeni ofisini kwa baba, alichukua chungwa moja akanipa, akaniambia nimekusamehe kuanzia leo. Nikamwambia baba asante. Lile chungwa nililithamini, yaani nilienda nimelishikilia lile chungwa. Nilipofika nyumbani nikalikata lile chungwa nikalila, nikajua tayari nimepona. Nikamwambia baba naomba unisamehe. Akasema usiache kuja ibadani, una vita, una mambo makubwa, angalia mazingira unayoyaishi. Ila nilimshukuru Mungu kwa hilo. Ninapenda pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtu wa Mungu. Ninasema mtu wa Mungu sana kwa sababu nina maana yangu. Mwaka juzi alihimiza kwamba tulime. Nilimfuata nikamwambia baba, mimi sina shamba la kuweza kulima. Akaniambia nisikilize mimi, utalima na utavuna. Wakati huo sikuwa na pesa ya kuweza kulima, nilikuwa bado ninahangaika, hata chakula ndani ilikuwa ni shida. Lakini baba alinishika mkono pale ambapo alikuwa anaweza, alikuwa anafanya. Pale ambapo nilikuwa naweza, nilikuwa nafanya. Baba aliniongoza, nililima, nilivuna, nilitoa shukrani kwa kimya kimya, sikupenda kusimama kutoa ushuhuda. Ninamshukuru Mungu sana kwa kweli, mpaka sasa hivi nina chakula cha kutosha. Ninamshangaa Mungu. Mimi nilikuwa na uwezo wa kwenda kuomba chakula hata kwa ndugu zangu. Nafikiri ndio yalikuwa matamanio yao kwamba mimi niwe naenda kuomba msaada, lakini sasa hivi nina uwezo wa kutoa chakula kwa watu wengine wenye uhitaji. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Chakula kipo cha kutosha. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Silali njaa, sishindi njaa, wala sina wazo lolote lile kwamba mimi naweza nikafikia hatua kama ile, sikutegemea. Ninapenda kumshukuru Mungu pia. Wakati huo naumwa, ilikuwa mwanangu huyu aliyetoka kutoa ushuhuda alikuwa kidato cha pili na alikuwa anakaribia kufanya mtihani wa kumaliza kidato cha pili. Akawa anakataa kwenda shule, akasema, mama, mimi nikienda darasani nikiwaza nilivyokuacha hivi, hata mwalimu akifundisha hayaingii, na ikaa darasani naanza kulia tu, bora niache kwenda shule. Nafikiri alisimama kama wiki mbili na nusu. Alienda shule kama wiki moja, alafu wiki ya pili wanafanya mtihani. Lakini alifanya mtihani, alipata division 1 kwenye mtihani wake. Nilimshukuru Mungu sana na nilimshangaa kwa sababu haikuwa kawaida. Nilijua tu kwanza atafeli kwa sababu tayari alikuwa ameshaathirika kisaikolojia. Ninamshukuru Mungu kwa hilo. Na bado naendelea kumshukuru Mungu katika mtihani wake aliofanya wa form 4 alipata division 2 ya mwanzoni ya 18. Ninamtukuza Bwana Yesu kwa sababu iko nje ya akili yangu, sikutegemea kabisa kwamba angeweza kufaulu kulingana na mazingira aliyokulia. Huyo mtoto Baba yake aliachana naye akiwa na miaka 2.5. Hapa alipo mpaka anafikia hapa, alikuwa haijui sura ya baba yake, wala baba yake hajui sura yake inafananaje, hata angekutana naye. Lakini namshangaa Mungu, kuna somo baba alifundisha hapa la kumpata baba. Mwaka jana mwanangu amemtafutwa na baba yake. Alipotafutwa na baba yake, nikamfuata baba, nikamwambia baba, kuna 1 2 3, lakini mimi roho yangu ina sita. Baba akasema muache aende. Lakini mwanangu amempata baba, anamfahamu baba yake, baba yake anamfahamu mtoto wake, ukoo wake unamtambua. Ninamshukuru sana. Wakati huo nimesimama naye toka anaanza chekechea mpaka leo amemaliza form 4. Wa mama, napenda niwatie moyo. Haijalishi uko katika mazingira yapi, haijalishi mtoto wako hana baba, lakini baba yupo. Baba ni mmoja tu tuliyepewa, baba ambaye ndiye nguzo imara, ni mwamba imara usiotikisika. Baba yupo. Nimesimama na mwanangu mpaka leo, nasimama kwa ujasiri mkubwa nikitoa ushuhuda kwamba mwanangu amefaulu, mwanangu yuko vizuri, mwanangu ana afya njema. Ninamshangaa Mungu, ninamshangaa Mungu sana. Wakati mwingine nashindwa kuongea, lakini wewe mama usife moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu kwa yale aliyonitendea. Mwaka jana nilikuwa naumwa magoti, nilikuwa nashindwa hata kuchuchumaa kukojoa. Yaani yalikuwa yanauma kweli, yaani ukitaka kuchuchumaa mpaka ulie. Lakini Bwana Mungu wangu Yesu, nilipomsikia kwenye redio mwaka jana anatuombea, anasema Bwana Mungu wangu wabariki na wale walioko majumbani. Nikasema kwamba asante Yesu, nikaisikia sauti ya mwana wa Mungu. Nikasema asante Yesu, umetubariki, uzidi kutubariki. Hapo hapo nikasimama, nikapiga na vigelegele. Kesho yake nilisimama bila yaani hata kusamba kabisa, nilikuwa nachukua kafimbo nasimama. Sasa hivi niko mzima, nimepona. Cha pili, napenda kumshukuru tena Mungu kwa yale aliyonifundisha kuanzia Jumatatu. Jirani yangu nikaona hapo wamejaana, nikasema vipi hapo wamejaana? Mungu akanisukuma nikaenda hapo, nikamkuta mama wa hapo amelala, nikawasalimia, nikawauliza mbona hivi? Wakasema anaumwa, ana siku mbili hali hata kuongea haongei, lakini Mungu ni mkubwa, Yesu. Hapo hapo nikawauliza, mnaniruhusu nimuombee? Wakasema kwamba muombee tu. Nikatamka, nikasimama hapo alipolala, nikatamka, Yesu, mbariki jirani yangu kama ulivyonibariki na mimi, kama ulivyonisamehe makosa yangu, na yeye umsamehe hivyo hivyo, umuokoe Bwana Mungu wangu, mpaka ifike Jumapili tuende madhabahuni, aende akaokoke. Cha tatu, mtoto wangu siku ya Ijumaa alikuja akaniambia, mama, ninaumwa kichwa. Unaumwa nini? Kichwa. Kumwangalia kichwa kimevimba madonda madonda. Siku ya Jumamosi nikamtazama asubuhi, kuyashika yanatoa usaha. Nikamwombea kupitia maombi ya mwana wa Mungu, yakatoboka toboka, sasa hivi yamenyauka nyauka. Nikamshika hivi kichwani, yakanyauka. Kwa hiyo napenda kushukuru Mungu, natoa asante sana mwana wa Mungu kunifundisha, kunipigania na kumuokoa
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tupungiane mikono jamani. Napenda sana. Asanteni. Naitwa Laurentia Tryphon. Ninamshukuru Mungu siku ya Alhamisi baada ya mchungaji mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu kuomba, nilifunguliwa. Tangia mwezi wa kwanza ulivyoanza nilipatwa na kifua kikali sana, kilikuwa kinaniumiza mpaka kwenye mapafu. Nilikuwa nashindwa hata kuhema usiku. Yaani kilikuwa kinakuja kikohozi kikali ninapotaka kula, lakini Baba alipomuomba Mungu nilifunguliwa. Mtu wa Mungu asante. Nashukuru sana maana mamangu alikuwa anasonomeka sana. Nikimwangalia alikuwa ameathirika kwa kuparalyze kuanzia sehemu ya kichwa, jicho, lakini kwa alikuwa anasikiliza kwenye redio kupitia mtu wa Mungu alipona. Ninashukuru, niko pamoja naye, anaitwa Bibi Miwani, nadhani watu wote humu wanamfahamu. Asanteni sana. Pili, nashukuru sana kwa vijana wangu, wajukuu zangu. Kulikuwa na mjukuu wangu eneo alikuwa hataki kwenda shule, alisimamishwa mwezi mmoja na nusu ndio wanaenda kufanya mtihani, lakini ameperform. Namshukuru Mungu sana. Na yule wa pili form 3 ameingia, amepasua na yeye. Namshukuru sana Mungu,